Yameeleweka kwa ufasaha mkubwa ulioutumia. Lakini Alhaji Mchengerwa, sisi mzee wetu yule, wakati mauti yanamfika huko, kwa sababu kuna baadhi ya vitu vilikuwa vinaendelea, hebu tupe taarifa ili mambo yalivyoenda kwanza, kwa sababu amemaliza Makka mpaka huku Madina.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimearifiwa nieleze kwa uchache. Mzee mwezi uliopita alitamani kwenda kufanya ibada ya hija, na maandalizi yalikuwa ni ibada ya hija, lakini alivyonishauri nikamshauri akafanya ibada ya umra kwa sababu tayari hija alishaipata. Baada ya ushauri huu tukahakikisha anasafiri pamoja na ndugu na jamaa pamoja na mkewe. Kwa hiyo alikwenda Makka na akamaliza siku 5 za kwanza za ibada ya umra, na wakaenda Madina kwa ajili ya kumalizia siku 5 zilizobaki za ibada ya umra. Lakini aliondoka hapa akiwa mzima, mzima kabisa na akiwa na nguvu, na marafiki zake wengi ni mashahidi. Alikuwa akizungumza nao, akiwapigia simu na kuwatumia message wengi tu, hata hapa wapo. Tulikuwa tunazungumza naye mara kwa mara. Siku ya jana ndo changamoto ikaanza ya mafua. Sasa kutokana na hali ya Madina kuna baridi kidogo. Baridi hasa, si kidogo, baridi hasa. Lakini nadhani hali hii hakuizoea vyema. Kwa hiyo jana akapata mafua, lakini wakati huo ibada ya umra ameshaimaliza. Saa 12 ibada ya magharibi ilimshinda. Akashauriwa aisali hotelini pale pale msikitini katika ibada ya jamaa ya pamoja. Baada ya isha akapumzika mpaka saa 8. Alistuka saa 8 usiku akimwambia ndugu aliyokuwa nao pale kwamba amesahau kusali sala ya magharibi na isha, lakini alishaisali. Kwa alistuka akiwaambia anataka kutia udhu ili aweze kusali sala ya magharibi na isha. Lakini wakamwambia kwamba sala hii ulikwisha isali tayari, magharibi na isha. Sasa hivi tunajiandaa na fajiri. Kwa hiyo akaomba cetirizine kwa sababu alikuwa na mafua, alipata mafua. Akaomba cetirizine, walivyompatia baada ya dakika 20 akastuka tena, ambapo hali ilikuwa imebadilika kidogo. Akaomba apewe chai na limao ili kuzuia mafua ambayo aliyapata pale Madina. Lakini chai ile hakuimaliza. Hali ndio ikabadilika, wakamwaisha. Kabla hawajampeleka alikuwa ameshakata roho. Kabla hawajampeleka kumpeleka hospitali. Lakini alipofika hospitali mapigo ya moyo yalikuwa kwa mbali kidogo, wakajaribu kumnyanyua, lakini saa 10, 10 na robo alfajiri mzee akafariki. Kwa hiyo nisema hii niiweke vizuri ili kila mmoja aweze kuifahamu. Assalamu alaikum.
Babdeomiladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.